Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Ishi Ndoto Yako. Mtozi wako kwa leo ni Thomas Makeja Nyanzeku. Endelea kutufuatilia, tumekuwa tukiwajuza wengi na kuwafundisha wengi wale waliofuatilia vipindi vyetu. Wengi wamekuwa wakitupigia simu wakitudhibitishia ya kuwa wanafaidika na kile tunachowafundisha. Endelea kutufuatilia, tuko katika mitandao ya kijamii. Unaweza kutupata Facebook kwa jina la Thomas Makeja, unaweza kutupata wakati mwingine Instagram kwa jina la Thomas Makeja, lakini bila kusahau YouTube channel tunapatikana kwa jina hilo hilo la Thomas Makeja. Lakini unapokuwa YouTube channel usisahau kusubscribe ili uweze kupata makala zetu muda wowote tunapokuwa tumeingiza kwenye mtandao. Leo ningependa tuongelee kitu kimoja ambacho kimekuwa kikwazo sana kwa watu wengi ili washindwe kuishi ndoto zao. Mara nyingi watu wengi sana wamekuwa wakijiwekea ndoto nyingi sana, hasa hasa katika umri wa ujana. Wengi, kila mtu ukimuuliza na ndoto zake, lakini je, ni wote wanafaulu kufanikiwa kuishi hizo ndoto wanazojiwekea? Jibu utakuta ni hapana. Ni kwa nini wengine wanashindwa kufikia hatima ya malengo waliokuwa wamejiwekea, hasa hasa walipokuwa na umri wa ujana? Ni kwa sababu kuna changamoto ambazo zinawakumba mpaka wanashindwa kuishi ndoto zao. Mojawapo kati ya changamoto inayosababisha watu wasiishi ndoto zao ni ile tabia ya kughairisha mambo. Hii ni tabia moja kati ya tabia 12 ambazo nimeziainisha katika kitabu changu nilichoandika kinachojulikana kwa jina la Yajue Mambo 12 yanayosababisha watu wengi washindwe kuishi ndoto zao. Utaikuta hiyo tabia katika sura ya 3, nimeielezea kwa kina. Mtu mmoja nchini Bolivia aliwahi kutamani kuwa mfugaji mkubwa sana wa wadudu wanaojulikana kwa jina la mende. Wewe mende unaweza kuwadharau, lakini wapo watu wenye maono makubwa juu ya hao wadudu ambao kwako ni waharibifu, lakini wao wanawaona kama ni fursa. Uharibifu wao mende kwao inakuwa ni fursa. Lakini bahati mbaya huyu mtu aliwahi kuwa na hayo mawazo ya kwamba siku moja aje kuwa mfugaji mkubwa sana wa mende. Lakini kwa sababu ya kitu kinachoitwa kughairisha mambo, alikuja kujutia wazo lake baada ya kuwa na umri wa miaka 86. Akiwa hospitalini, daktari wake alipata kumuuliza swali, je, ni kitu gani unakijutia katika maisha? Kwa sababu yule bwana alikuwa ni mgonjwa wa kansa, tunasema ni prostate cancer, na ile kansa ilikuwa ni lazima apoteze maisha yake. Yule daktari akamuuliza, ni kitu gani unakijutia katika maisha ambacho na mimi naweza kujifunza kwako? Bila kupepesa macho, yule mgonjwa alimwambia kitu anachokijutia katika maisha ni kitendo cha kughairisha mambo. Yule mgonjwa akajaribu kumwelezea vitu vingi na akamwelezea ya kuwa mimi katika ujana wangu nilikuwa na nia ya kuja kuwa mfugaji mkubwa sana wa mende, lakini kwa sababu ya kughairisha mambo na wakati mwingine niliogopa watu watanifikiriaje, watasemaje juu yangu, wakati mende wenyewe ni wadudu ambao wanaonekana kuwa ni kero katika jamii. Wazo nilikuwa nao, lakini kwa sababu ya kusikiliza watu, kwa sababu ya kufikiria watu watasema nini, niliahirisha. Lakini baada ya muda wa miaka kama 20, lile wazo langu lilichukuliwa na mtu. Na yule mtu bila ya kuogopa watu watasema nini, aliliendeleza lile wazo, na mpaka sasa ni mfugaji mkubwa sana wa mende na ni bilionea mkubwa sana kutoka kwenye wazo ambalo nilikuwa nalo. Unahisi kwa nini mgonjwa alijutia tabia ya kughairisha? Kwa sababu tabia ya kughairisha inawafanya watu wengi sana wasifanikiwe kuishi ndoto zao. Wazee wengi ukiwauliza vitu ambavyo wanavijutia katika maisha yao, watakwambia ni ile tabia ya kughairisha. Ni vitu vingi sana wamevitamani walipokuwa vijana, lakini baada ya kuzeeka vile vitu walikuwa hawajafanikiwa kuvifanya. Ni kwa sababu gani unahisi mpenzi mtazamaji? Ni kwa sababu ya kughairisha mambo. Walikuwa na mambo mengi, lakini walighairisha kuanza. Mwandishi mmoja wa vitabu anayejulikana kwa jina la Daniel Allen aliwahi kusema, kama kuna kitu chochote ambacho unatakiwa kukifanya na hakitakuchukua zaidi ya dakika 2, basi kifanye bila kusubiri. Utakaposubiri kile kitu kifanyike, utajikuta umeingia katika dimbwi la kughairisha. Kitu ambacho una uhakika hiki kitaweza kufanikiwa ndani ya dakika 2, basi kifanye. Lakini mwandishi mmoja wa kitabu huyo huyo anayejulikana kwa jina la Daniel Allen vile vile aliwahi kuandika kanuni moja ya 18, 40 na 60. Je, unahisi hii kanuni ilikuwa na maana gani? Unaweza kuipata vile vile, imeelezewa katika kijitabu kizuri sana cha mwandishi nguli wa vitabu hapa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Joel Arthur Nanauka katika kitabu chake cha Timiza Malengo Yako. Kanuni hiyo imeelezewa kwenye hicho kitabu ya 18, 40 na 60. Kanuni hii inasema mtu yeyote anapokuwa na umri wa miaka 18, ile 18 ya kwanza inaelezea umri. Mtu anapokuwa na umri wa miaka 18 huwa kila wakati anapotaka kufanya jambo mara nyingi anajiuliza, hivi watu watasemaje juu ya jambo linalolifanya? Katika kipindi hiki cha miaka 18 mtu hutegemea sana watu wanasema juu ya jambo analolifanya. Huwa ni mtu wa kufikiria matokeo ya kile anachotarajia kukifanya, na mara nyingi vitu vinavyofanya ni kwa ajili ya kuwaonesha watu. Huu ni umri wa ujana, umri wa miaka 18. Mara nyingi mtu atapenda kujionyesha, atapenda kuonekana katika jamii akifanya mambo mazuri, lakini anapokuwa na jambo lake ambalo lingeweza kufanikisha kuishi ndoto yake, mara nyingi huwa ana maswali. Anaweza kufikiria biashara ya kuuza miwa au wakati mwingine biashara ya kuuza karanga. Lakini swali linakuja, nikifanya hii biashara watu watanifikiriaje? Nikifanya hii biashara marafiki zangu watasemaje? Ndugu zangu watasemaje? Ni kwa sababu katika umri wa miaka 18 mtu anakuwa anawatazama wengine badala ya kujitazama yeye na kile alichokuwa amekipangilia. Lakini angefanikiwa kushinda hiyo tabia ya kughairisha au wakati mwingine tabia ya kusikiliza watu, angefika mbali sana. Katika kipindi cha kujiuliza maswali haya kwa kughairisha mambo mengi sana hufanyika katika maisha yake. Lakini huyo anapofikia umri wa miaka 40, lile fungu la pili, 18, 40, 60. Anapofikia umri wa miaka 40 huanza kugundua kuwa hana muda wa mrefu wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo hujikuta akilazimisha kufanya yale mambo ambayo alishindwa kuyafanya alipokuwa na umri wa miaka 18, na wakati mwingine atayafanya kwa nguvu ili kufidishia ule muda ambao aliupoteza. Na wengine ndo kipindi ambacho watajikuta wamejiingiza kwenye mambo yanayoenda kinyume na sheria za nchi. Kama alikuwa ni kiongozi wa serikali, atajikuta ameingia kwenye dimbwi la ubadhirifu au wakati mwingine ufisadi. Kama alikuwa ni mfanyabiashara, atajikuta anasongwa sana na dimbwi la kukwepa kodi. Ni kwa sababu anakimbizana na maisha. Amefikisha miaka 40 lakini amegundua ya kuwa amepoteza muda mwingi sana alipokuwa kijana. Lakini anapofikisha umri wa miaka 60, ile 60 nyingine kutoka kwenye kanuni yetu iliyoandikwa na Daniel Allen ya 18, 40, 60, wakati binadamu anapokuwa na umri wa miaka 60 hugundua ya kuwa hakuna mtu aliyekuwa anamfikiria yeye, hakuna mtu ambaye alikuwa anapoteza muda juu ya kufikiria kile alichokuwa anakifanya. Hapa ndipo mtu huanza kulaumu, kwa nini nilishindwa kufanya hiki na muda umeshaisha, nguvu zilishamwishia. Ni kwa sababu tu aligairisha mambo. Sasa ili uweze kuishinda hii tabia ya kugairisha mambo, unatakiwa kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, ni lazima ujue kwa sababu iliyokufanya ugairishe mambo, ndipo utaweza kutatua hiyo changamoto. Daniel Allen vile vile aliwahi kusema katika kitabu chake kidogo jambo ambalo ni muhimu sana. Jambo hilo ni jambo gani? Aliwahi kusema kama kuna jambo ambalo unatakiwa kulifanya na halitakuchukua zaidi ya dakika 2, basi hakikisha unalifanya bila kugairisha. Ni kwa sababu nguvu kubwa ipo mwanzoni, na wakati mwingine katika mafanikio, mafanikio ni kama ngazi, unavyoingia ndani unakanyaga zile ngazi. Lakini cha ajabu katika mafanikio, ngazi ile ya kwanza ni ndefu sana Kuliko ngazi ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Kadri unavyopanda juu, zile ngazi zinapungua urefu. Kwa hiyo kazi kubwa itakuwa mwanzoni, lakini ukishaanza utajikuta kazi inayofuata inakuwa ni mtelezo. Ngoja nikupitishe katika kibonzo kimoja. Nadhani kila mtu alishawahi kujiwekea mikakati ya kufanya mazoezi, lakini ni wangapi walifanikiwa hiyo azma yao? Na wakati kitendo cha kufanya mazoezi ni cha dakika 2 tu kuanza, lakini mbio za sakafuni kwa wengi zimeishia ukingoni. Ili uweze kuishi ndoto zako ni lazima uishinde tabia ya kugailisha mambo, na ili uishinde tabia ya kugailisha mambo, usikubali, usije ukasubutu kusubiri jambo linalowezekana kufanyika ndani ya dakika 2. Fanya hapo hapo bila kusubiria. Ukijidanganya kusubiria, unamkaribisha shetani. Shetani hapendi watu walio na mikakati ya kufanikiwa katika maisha yao, walio na mikakati ya kuwezesha kuishi ndoto zao. Mara nyingi unapoanza kujifikiria kichwani, una jambo ambalo una uwezo wa kulifanya ndani ya dakika 2, halafu baadaye unaanza kujifikiria, si nifanye nisifanye, unampa mwanya shetani akutembelee. Ili usimpe mwanya huyo shetani akutembelee kwenye akili yako, basi jambo linalowezekana kufanyika ndani ya dakika 2 usije ukasubiri wala kujifikiria, fanya. Asanteni sana kwa leo, ningependa niishie hapo. Mtozi wako umekuwa naye tangia mwezi Mei mpaka sasa amekuwa akikutoza, na tutaendelea kukujuza juu ya mambo mengi yaliyo mazuri kwa manufaa yako wewe, lakini vile vile kwa manufaa ya kizazi kijacho. Tupo tunawaelimisha wananchi na tunaielimisha jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa wale mliofanikiwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe hapo chini. Unaposubscribe ndipo utapata kila tunapoingiza video kwenye mtandao, na wewe utaletewa message na utazipata ndani ya muda huo huo. Asanteni sana.